Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe ambaye umekuwa mstari wa mbele kuitikia mialiko mbalimbali ya kuja kwenye sekta zetu kulitumikia taifa hili licha ya ratiba yako ngumu sana ambayo tunaishuhudia kila siku, lakini umeweza kutenga muda wako kwa ajili ya siku ya leo kuja hapa kuzindua mtambo wetu wa tatu wa uchunguzi na tiba za moyo nchini, Catheterization Laboratory au kwa kifupi tunaita Cath Lab. Pia nawashukuru wadau wetu wote na watumishi wa afya wote walioshiriki kwenye shughuli hii. Asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa Rais, magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo yamekuwa yakiongezeka sana duniani kote na kuathiri nyanja zote za kimaisha, kiafya, kiuchumi na kijamii. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yamechangia zaidi ya vifo milioni 41, ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote milioni 57 vilivyotokea mwaka 2016. Kwa hiyo utaona ni tatizo kubwa. Pia yamechangia zaidi ya robo tatu, yani asilimia 75 ya vifo ambavyo kama ugonjwa ungetambulika mapema vingeweza kuepukika. Maana tuna premature death nyingi sana, watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu tunachelewa kutambua kwamba wanaweza wakawa wana magonjwa haya, kama ambavyo umeona kule wodini kwa watoto wanazaliwa, wengine bado vijana wadogo. Lakini kubwa ni kwamba mataifa haya yanapopambana na magonjwa haya, Tanzania na nchi zingine zinazoendelea zinaonekana kuathirika zaidi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba lazima tuchukue hatua kubwa, tujidhatiti sana ili tuweze kuwaweka watu wetu mahala pazuri. Takwimu za kitaifa za hali ya magonjwa yasiyoambukiza zinaonyesha kuwa magonjwa haya yamesababisha asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017. Yaani vifo vyote tulivyopata, asilimia 33 ni swala hili tu litokanalo na magonjwa ya maeneo ya moyo na yasiyo ya kuambukiza. Hii ni takwimu kubwa sana. Kati ya vifo vyote vilivyotokea hapa nchini, vifo vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu ni asilimia 13, kisukari asilimia 2, saratani asilimia 7 na ajali pia ipo kwenye kundi hili ni asilimia 11. Mheshimiwa Rais, ongezeko la magonjwa haya limechochewa na vihatarishi vinavyorekebishika, yani modifiable risk factors, ambazo ni mitindo isiyofaa ya maisha. Yaani tunakuwa na maisha fulani ambayo sio ya lazima tuyaishi hivyo, kama matumizi ya tumbaku yaliyopitiliza, lishe duni, ingawa vyakula unaweza kawa tunavyo, hata wenye navyo nao hawatumii lishe iliyo sahihi, matumizi ya pombe kupita kiasi, kutoshughulisha mwili au kutofanya mazoezi ya viungo mara kwa mara yanatuletekezea, tunakuwa saa nyingine na uzito uliopitiliza, tunashindwa kuumanage. Na utafiti wa mwaka 2018 unatuonyesha hapa nchini watu wazima milioni 2.6 sawa na asilimia 8.7 wanatumia tumbaku. Utafiti wa mwaka 2012 ulionyesha kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi ni asilimia 29.3 na kuna asilimia 34.7 ya watu wana unene uliokithiri, yani overweight au obesity. Pia asilimia 26 ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu na asilimia 26 wana mafuta kwenye damu. Wanaweza wakaonekana ni wembamba, lakini ukienda kwenye damu utaona mafuta ambayo yanaleta uharibifu. Na asilimia 9 wana tatizo la kisukari. Hii ni sura katika taifa letu ya takwimu inayotufanya tukeshe macho kuweza kujua tunawaokoaje watu wetu katika majanga haya.